Kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kunisikiliza mdogo wenu, kijana wenu, mwenenu kwa hiki ambacho nimewaitia, na hiki hakika kwangu ni faraja kubwa kuona kwa namna gani Manula mnanipa support na mnaniheshimu na mko tayari kunisikiliza kwa lile ambalo nimepanga kulizungumza ili Watanzania waweze kufahamu na kuelewa. Na kwa kuthamini mchango wenu niendelee kuwashukuru kwa ukubwa huu ambao mmefanya kwa ajili yangu, na hakika kwa mwezi huu mtukufu inshallah Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi kwenye kazi zenu. Inshallah kila mnalolifanya basi liweze kufanikiwa. Na nimewaita hapa kwa kufungua ama ufunguzi wa duka langu la michezo la vifaa vya michezo ambalo linaitwa Air Manula Sports Store. Na mnafahamu namna gani nimeweza kuelezea namna Air Manula lilivyopatikana na limekuwa jina maarufu zaidi nchini na nje ya nchi, na kwangu imekuwa ni trade name, ni jina la biashara ambalo naona kwa umoja wenu ambao mmejitokeza kunisupport na namna ambavyo Watanzania wameendelea kunisupport, na kama nitatumia fursa hii basi nadhani itakuwa ni jambo jema kwangu. Lakini mimi binafsi nimeweza kufungua duka hili la michezo kwa sababu mimi ni mwanamichezo, lakini pia achilia mbali kuwa mwanamichezo, kama nchi yetu imekuwa na changamoto ya kuwa na vifaa ambavyo vyenye ubora, na mimi kwa kulifahamu hilo nimeweza kufungua duka hili ambalo lina vifaa bora ambao nitauza jezi, mipira, viatu na casual kama mnavyoona. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya suluhisho zuri kwa wanamichezo ambao tunapata changamoto ya kuagiza vifaa nje mara nyingi ili kuweza kuvitumia hapa nchini, lakini saizi utakuja hapa Air Manula Sports Store utaweza kununua mpira, viatu, jezi kwa timu mbalimbali na watu wa riadha na michezo mbalimbali vinapatikana hapa dukani kwangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, nawakaribisha wapenda soka, wana michezo mbalimbali, karibuni Air Manula Sports Store kwa kujipatia vifaa vya michezo.
Kuna maswali huko?
Location hajataja.
Yes, duka langu linapatikana Morocco, Kinondoni Morocco, na hapa hili ni jengo maarufu ni Queens and Kings Gym. Hili jengo ni maarufu sana hapa. Kwa hiyo ukifika hapa Kinondoni Morocco, nadhani ni rahisi zaidi kufika, wala hapahitaji mzunguko mkubwa.
Manula, tumeona wachezaji wengi sana wanakimbilia kwenye biashara ya kuuza vifaa vya kimichezo. Nini zaidi huwa kinakuvutieni huko kwenye kuuza biashara ya michezo, vifaa vya kimichezo na si biashara nyingine?
Nadhani ni tuko wachache, sio wengi. Tuko wachache, na ukiangalia kwa sisi ambao tumecheza mpira, nadhani inaweza nikawa mimi na kaka zangu wengine ambao nao wanafanya hivi, lakini kwa wana michezo nadhani tuko wachache ambao tumeweza kufungua maduka ya namna hii. Kwa hiyo lakini nadhani ni engo ambayo tunaijua changamoto zake, na kama nilivyosema tumekuwa tukipata changamoto sana kupata viatu ambavyo vyenye quality nzuri, pia hata jezi zenye quality nzuri tumekuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo ukiangalia casual wear, bidhaa ambazo ziko hapa ziko bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo inaturahisishia sio na michezo ambayo tunapenda kuvaa vile vitu ambavyo vyenye ubora kuvipata nchini kwetu kwa urahisi. Maana kuna vifaa vinapatikana vingi vya michezo nchini, lakini sio kwa ubora ambao sisi kama wana michezo wakubwa tunapenda kuwa navyo.
Manula, umefungua duka la vifaa vya michezo, labda tutarajie kuona jezi za timu za ligi kuu zitakuwepo, kwa maana za timu zote, kwa maana Simba na Yanga.
Of course lengo ni ila kufungua ile duka la halichagui.